Spika, sababu ya kuomba ili dua ni kumwomba Mwenyezi Mungu ausimamie ulimi wangu kwa yale ambayo naenda kuyaongea leo. Sababu ya kuliomba ili dua kumwomba Mwenyezi Mungu aisimamie hii wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, nina mengi leo ya kuongea, lakini nitaanza na hoja zangu tatu. Kabla ya kuanza, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nampongeza kwa kile ambacho anakifanya Morogoro Kusini Mashariki. Ndio maana nimekuwa siwezi kuchangia wizara yoyote, naona mambo yanakuja, mambo yanakwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais unaupiga mwingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na BASATA. Na naposema nianze na BASATA, naanza na BASATA. Mheshimiwa Naibu Spika, BASATA ni chombo cha kusaidia wasanii. Lakini bahati mbaya BASATA imekuwa polisi wa wasanii. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Amekuwa kila siku akizungumza na mimi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni na miaka 20 kwenye music industry. Najua nini kinaenda vizuri na nini kinaenda vibaya. Leo hii tuongee ukweli, BASATA hawana utaratibu wa kuwapa elimu wasanii. Hawana utaratibu wa kutoa semina kwa wasanii, lakini BASATA wana utaratibu wa kufungia nyimbo za wasanii. Mheshimiwa Naibu Spika, sanaa watu wanatulia kucreate kitu asubuhi, mchana, afu wewe jioni unaziba, unazuia eti kwa sababu eti ya sheria ambayo msanii haijui. Mimi niseme leo Mheshimiwa Spika, sijui kama sheria yako itaniruhusu kuimba, nitaimba hapa waheshimiwa bunge waitikie. Mama Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiimba hii nyimbo kama mtu akiitikia vile inavyopaswa, basi BASATA walikuwa wanatakiwa waitazame hii nyimbo na waifungie. Hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hawajaimba msanii ambaye kwao hana maslahi naye. Mheshimiwa Waziri, tunajua roho yako ni nzuri, naweza kutafasiri baadhi ya wafanyakazi wako, watumishi wako wana roho mbaya. Hawa vijana wanahangaika kucreate vitu, wanahangaika. Kama tunakubali kuipeleka Tanzania international level, hatusemi kwamba tunavunja utaratibu wa sheria, hatusemi kwamba tunakwenda kuvunja utamaduni wetu, lakini wewe uko bize kuwaza huyu kakoseaje umfungie. Mpe elimu, umeshindwa nini? Juzi nilikuwa naongea na Mheshimiwa Ummy, nikimpa hii nyimbo na kiitikio chake alisikitika sana. Lakini leo hii tuko na BASATA ambao wako bize tu na kafanyaje tumfungie, kafanyaje tumfungie. Mheshimiwa Naibu Spika, tuangalie hii kitu. Kama tuna nia ya kukuza industry ya sanaa, tuangalie tunawezaje kuwapa elimu wasanii.